Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka duniani.
Shika ulicho nacho. Neno hili nimepewa asubuhi hii na ndio limenifanya hata sikuingia kwenye maombi, sababu ndio nilikuwa sasa na pokea nasikizishwa, ikabidi nitulie niweze kuelewa hii maana shika ulicho nacho ni kitu gani sasa, na ni nini maana yake, na ni kwa nini nishike nilicho nacho. Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 23. Mstari wa 23 Biblia inasema, nitaenda kidogo mpaka 24 nafikiri. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Andika hilo neno awatakase, ama andika tutakaswe kabisa, tutakaswe kabisa. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe. Andika tuhifadhiwe, muhifadhiwe. Andika tuhifadhiwe, muhifadhiwe mwe kamili. Andika tuwe kamili, andika tuwe kamili, bila lawama. Andika bila lawama. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Andika ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Haya mambo ambayo nimesema tuyaandike yamebeba maana katika mistari hii. Na ukirudi nyuma kwenye hii sura ya 5 kwenye mstari wa kwanza sasa tasoma, nitaenda. Anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaambie, niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Naona haya ni makundi mawili. Tumesoma upande mmoja inazungumza habari ya mtu na upande wa pili ama kundi, na upande wa pili ambaye tumesoma kuanzia mstari wa kwanza inazungumza habari ya mtu ama kundi. Haya ni makundi mawili, na makundi haya mawili kulingana na somo ambalo tunaliangalia ni natakiwa kushika nilicho nacho. Lakini hapa tunaona kuna makundi mawili. Kuna kundi moja ambalo linapokea haya ambayo tumeyasoma, limetakaswa ama mtu ametakaswa, amekubali kuhifadhiwa, anachuchumilia ukamilifu wa Kristo Yesu, anajikagua na kujitunza kila itwapo leo ili aweze kuondokana na kuepukana na kitu kinaitwa lawama. Lawama ni madoa. Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa wala madoa wala makunyanzi. Kwa hiyo lawama, mtu anapokea lawama baada ya hayo mambo kuonekana kwake, kwamba nitalaumiwa. Niliwapaga ushuhuda mmoja nikasema kuna mtu mmoja yule alichukuliwa na maono alipofikishwa mbinguni, anavuka geti ya kwanza, geti ya pili, yani zile checkups, anaonekana anapita, lakini dhambi aliyokuwa nayo ni dhambi ambayo ilikuwa haionekani, sio hizi za kawaida ambazo hizi mara nyingi watu ndio tunakazana kuachana nazo. Watu tuna struggle, unajua tu kabisa kwamba ukishaona umesema uongo unakimbia unatubu, lakini kuna ambazo zinakaa ndani. Na yule mtu kufika kwenye geti ambayo ilikuwa ni ya mwisho, hakuvuka ile geti. Hakuvuka kwa sababu alipofika pale kwenye Kuskriniwa hapo kulionekana kama kidoti niliwachorea, nafikiri ni darasani, si kanisani, sikumbuki, lakini niliwachorea kwenye ubao. Ikaja ikavuta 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 lile doa mpaka lilivyofikishwa karibu likawa pana kubwa, hakuweza kuingia. Sasa imagine mtu ametoka kwenye geti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka 20, anaona anaingia, lakini kuna geti moja ya mwisho, yani ile ndio ina screen vile ambavyo Mungu anasema siku hiyo ambayo atahukumu siri. Siri, siri unajua inafichwaje? Sasa screen hiyo ya mwisho ni ile ambayo naonaga hizo siri ambazo hazionekani, kwa sababu kila hatua imebeba vitu vyake ambavyo vinavyotakiwa kuwa screened katika hatua hiyo. Zikiwekwa gate ya kwanza, ya pili, ya tatu, zile gate zimebeba instructions, zimebeba maelekezo kwamba huyu wa hapa ni kama vile tukienda, unasafiri unaenda hivyo, unaenda kama unavuka mpaka. Ukifika pale boda, wewe utakuta tu maofisi yamejaa tele, lakini kila ofisi ina kazi yake. Kuna wale wako kwenye customs and duty, kazi yao ni kukomboa mizigo, yani mizigo inayoingizwa wao ndio wanahusika na masuala ya kwamba inatakiwa kulipa shilingi ngapi, umebeba nini, je, kinaruhusiwa kuingizwa ama akiruhusiwi, na kama akiruhusiwi kinatakiwa kufanyika nini, ni haramu ama sio haramu, na kama kinaruhusiwa kuingia kinatajiwa kodi kwa thamani gani, kipimo chake ni nini, hizo ziko. Na kuna ofisi ya immigration, wale hata ukabeba mizigo gani hawatafungua sanduku lako kwa sababu sio kazi yao. Wale skrini zao ni za kutazama passport. Skrini zao ni passport, ndio inakuwa screened pale. Lakini huku kwenye customs hawana screener ya passport. Wana screener ya nini? Ya mizigo. Kule ndio ambayo weka mabegi yako hapo. Lakini passport yako hata kama itapita, kwa sababu ni karatasi ile haina shughuli nayo. Haya, utakuta kuna wengine kazi yao ni kukagua tu. Una kadi ya yellow fever, ulidungwa sindano huko kwenu. Kuna magonjwa ambayo mimi hata tangu nilianza kusafiri mpaka leo sijaelewa kuhusu hiyo, lakini lazima tubebe hiyo kadi. Kuna magonjwa ambayo lazima uonyeshe kwamba ulishachanjwa ndipo utavuka boda kuingia kwenye hiyo, ndio utatoka ndio utaingia, kwa sababu hizo ni boda mbili tofauti. Unakokwenda wana boda yao na huku wana boda yao. Sasa huku unakaguliwa, unakotoka ndio maana passport itakuwa stamp, mali yako itakaguliwa, hicho unachopeleka una smuggle. Je, unatoa kitu ambacho ni nyara? Wanasema nyara, nyara, nyara za taifa, sio za serikali, sio hizo lugha za kitaalamu sijui sana. Kuna zile wanasema ni nyara za serikali ama nyara za taifa. Kwa mfano, umebeba masanduku yako, umebeba meno, ni meno ni nini? Hizi ni nini? Ndio meno ya tembo. Unajua ukihama sehemu mara nyingi vitu vingi vinapotea. Ni meno, yani ni pembe, ni meno nyingi. Ni pembe zile. Unabeba pembe za ndovu. Ukasema kwa nani atajua naeka kwenye sanduku langu sijui na nafunga hawatajua. Ile screen itaona hizi ni pembe. Sasa zile ni nyara. Ndio nyara. Natumia Kiswahili kizuri nikisema nyara jamani. Nyara. Ni nyara za serikali. Huwezi vuka nayo, ile kitu haitatoka. Yaani hautavuka uingie boda ya pili hata ndio uweze huku huku vitaondolewa. Kwa sababu unatoa mali isiyokubalika kwenda. Na tayari hapo mbali na kuzuiliwa una kesi ya kujibu. Kwa maana yake safari yako imeishia hapo. Utoe maelezo umezitoa wapi. Maana yake ili ubebe hizi, kuna ndovu ameuawa, kuna ndovu amehujumiwa, kuna ndovu hivyo amepata itilafu kwa sababu kuna watu wameenda kufanya hayo. Nani wewe? Sema umetoa wapi? Utajikuta mahakamani. So unaziona haya ni mambo ya kawaida ambayo tulionayo hapa duniani. Lakini ndio system hiyo sasa. Ndio maana tunazungumza na mifano hiyo ili kuweka urahisi na wepesi. Kama mtu unapata shida sana ya kumjua Mungu, tukisema kwamba kule tutakwenda nini kukaguliwa na nini, sasa chukua sura hii ya ukaguzi wa hapa duniani. Sifikiri utaenda tu. Mwingine anasema mimi nikienda, si yule mwanamke alishika pindo la Yesu na mimi nitang'ang'ania hapo kama yule mwanamke. Hakuna. Ile dhambi itaku yule mwanamke Yesu kwa sababu alikuwa hapa ikawezekana.
Lakini haitawezekana kule. Kama jinsi ambavyo ninavyosema, wewe hata kuambia wale watu wa custom, basi jamani mimi sikujua, naombeni niziache, mimi naombeni niende. Wewe ndio umekamatwa, una hatia mpaka utoe maelezo ulitoa wapi hivyo vitu, kwa sababu kuna wakati kuna tendo baya ovu lililokatazwa na serikali ulilifanya. Kama sio wewe, kuna mtu alilifanya. Kwa hiyo kama sio wewe, tunataka kumjua huyu aliyefanya, na kupitia wewe utatuambia ulitoa wapi hizo pembe za ndovu, ndio tutampata muuaji wa ndovu ni nani, mhujumu wa ndovu ni nani. Unaona hiyo sasa, hiyo ni kesi, safari imefia pale, na hakuna mtu anajali pale, kwa sababu wale wamewekwa na nani? Na serikali. Kwa hiyo hakuna pale hata ukaliaji, hakuna atakaye kukuonea huruma kwamba ndio usafiri, kwamba ndio uweze kwenda, kwa sababu akikuonea huruma kesho atajikuta yeye hana kazi. So inabidi iwe hivyo. Kuna watu wa TRA nao wako kuhakikisha kwamba kodi iliyowekwa na serikali inalipwa kwa zile bidhaa zinazoingizwa nchini. Kwa hiyo utakuta wako pale wanadili na hizo, huku watu wa customs na excise wakishafanya hivi, hawa wa kodi nao wanataka kodi yao, serikali inataka kodi yake kuhusiana na hichi kitu kinacholetwa. Hawa wa customs kazi yao wanataka pesa zao kulipia ushuru, wale wanataka kodi ya serikali. Kwa hiyo wamekaa sehemu moja lakini tofauti, huyu naenda hivi, huyu naenda hivi, huyu naenda hivi, huyu naenda hivi, naenda hivi. Sasa haya ambayo tunaojifunza ama hiki tunachojifunza, ndio maana nimegawa haya makundi mawili, kwamba kuna kundi ambalo alienda kutembea mbuga za wanyama. Alipofika kule kwenye mbuga za wanyama akaona ndovu, akaona nini, akiangalia, akichukua hata zile darubini akipiga, haoni mtu, hakuna chochote. Kwa hiyo anaona kwamba hapa sinaweza nikafanya hivi, hapa sinaweza nikaua huyu mnyama, wewe masuala nakimbia kimbia hapa na si wewe, sinaweza nikafanya hivi, naweza nikafanya na tumchune huyu nini chui, tumemkuta chui kafa, si tumchune ngozi. Wewe uliyemchuna ngozi chui kafa mwenyewe ama aliuawa na mtu mwingine, wewe uliyokutwa na ngozi ndio unaenda kujibu mashtaka. Kwa nini? Kwa sababu ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha sheria, ni uhujumu, unafanya kitu ambacho sicho. Wakati hizo nilikuwa nakaa kule Kenya zamani, nikiwa msichana, nilikuwa nafanya kazi kipindi hicho zamani. Mshahara wenyewe, mshahara unajua shilingi ngapi? Shilingi 300. Na 300 ilikuwa ni pesa nyingi wakati. Sasa tulikuwa tukienda shopping, tulikuwa yani unajua mnajiweka wasichana mnajiweka kwenye ile unasema high class. Twavaa vitu kama ni viatu, tunavaa viatu vya ngozi, ngozi. Iwe ni leather, kama ni ngozi ya pundamilia. Na sasa kule Kenya kuna maduka special wana license ya kuuza hivyo vitu, kwa sababu jinsi wanavyozipata kuna jinsi ambavyo wamehalalishiwa na serikali kwa namna yao, kwa hiyo wana leseni. La sivyo ukikutwa tu unakamatwa. Sasa ulikuwa tukienda kununua viatu hapo, unapewa na leseni, sio receipt. Receipt utapewa umenunua viatu, lakini utapewa na leseni ili siku unavaa hivyo viatu ukikamatwa uonyeshe hiyo leseni ya kwamba ulinunua wapi. Nataka kukuonyesha picha ambazo tunazichukua kawaida kwenye wokovu, lakini hapa duniani huwa zinatenda kazi kimfumo wa mbinguni na watu wanaziheshimu, lakini tunapokuja kwenye mfumo wa kimbinguni tunaona kama ni kawaida, lakini hayo ndio yanaenda kutukwamisha siku ile ya mwisho. Tunapewa leseni kabisa, ukikamatwa unaonyesha leseni yako. Kwa hiyo tunakuwa tuko huru. Kama ni pochi umenunua ni nini, hivyo hivyo vitu ambavyo vinahusiana na mangozi ngozi unapewa hivyo. Sasa hapa tuna kundi hili ambalo tumeona kwamba kuna wamekubali kutakaswa, wamekubali kuhifadhiwa, wamekubali ukamilifu wa Kristo uzaliwe ndani yao. Kwa hiyo katika ukamilifu ule kuzaliwa ndani ya mtu kuna process, kuna hatua ambazo mtu huyu anaenda nazo katika kukuzwa. Ndio tunazungumzia kuukulia wokovu. Katika maisha yake ya wokovu anavyoendelea kukua, ndipo ule ukamilifu wa Kristo unaendelea kujaa kwa wingi ndani yake. Sijui nitaieleza kwa picha gani, kwa sababu kwa picha ambayo Bwana amenielezea, amenionyesha, Hiyo picha sijui kama naweza kuieleza leo. Hiyo naomba nihifadhi nikaistudy kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe imenichanganya. Nikauliza maswali lakini muda ukawa ushaisha wa kuuliza haya maswali. Nikakosa ni nini nifanye. Nikasema hili sitalieleza. Lakini kwa picha ambaye nilionya ama nilionyeshwa ni kwamba katika ule mtu aliyekubali kutakaswa, amekubali ule ukamilifu wa Kristo ukae ndani yake, ni mtu ambaye sawa, tunasema umeacha hiki, umeacha kile, umeacha kile, sasa unaenda. Lakini unaweza ukaacha, lakini ukawa hujaruhusu ukamilifu wa Kristo uumbike ndani yako. Sasa ule ukamilifu wa Kristo ndio unaokujenga wewe sasa, ndio unaokukuza. Ule ukamilifu wa Kristo ndio uliobeba vile virutubisho ambavyo ndio vitakavyokufanya wewe na mimi kuukulia wokovu kwa misingi ya kimungu. Naomba nirudie. Ukamilifu wa Kristo. Hapa amesema ili ni kamili. Sasa siwezi kuwa kamili hadi ukamilifu wa Kristo uumbike ndani yangu. Na ukamilifu huo unapoumbika ndani yangu, ndipo naweza kuanza kuukulia ule wokovu uliohalisia kutoka kwake. Manake ni nini? Manake atakapokuwa anasema, yani kwa maana anafundishwa, na ndani yangu ule ukamilifu unapokuwa umeumbika, shauku, kwa sababu nimesema virutubisho viko ndani ya ule ukamilifu. Na tukisema habari ya ukamilifu wake Kristo, tunazungumza habari ya neno la Kristo ambaye ndio Kristo mwenyewe. Hakuna ukamilifu wa mtu aliyeokoka nje ya neno la Kristo. Kuna mtu amenielewa nimesema nini? Nyie watoto mko hapo, mmemaliza Sunday school, lakini mulisikilize hili. Muwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Amen. Na kulitafuta. Sio kwa nini naugua na watoto mimi. Muwe na wakati wa kusoma neno la Mungu, maana kwenye neno ndiko kuliko beba ukamilifu wa Kristo. Kwa nini kwenye neno ndio kumebeba ukamilifu wa Kristo? Kwa sababu Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Alafu neno huyo akawa nani? Na akasema tena hakuna kitu kilichofanyika bila yeye. Kama hakuna kitu kilichowahi kufanyika na kinachofanyika hata sasa bila yeye, je, wewe uliyeokoka una survive vipi bila neno? Kuna mtu anaweza akanijibu, nawezaje kuishi ndani ya wokovu nikawa hai bila neno? Bwana Yesu. Nafikiri ndio maana Bwana akasema habari ya Biblia, kwa sababu anajua hapa anajizungumza mwenyewe na ni kwa jinsi gani tutampata, ni kupitia neno. Kwa hiyo kila mmoja ajengewe uhuru wake wa kulisoma neno. Unavyoendelea kulisoma neno, kile kitabu cha kwanza nilichoandika cha Mungu anapatikana wapi, nilishafundisha nikasema neno pale ndani iko kwenye hiyo kitabu, na nilishafundisha pia neno. Unapoenda ukilisoma, kwa sababu ndani ya neno kuna uhai, si ndio? Ukamilifu wake Kristo uko hapo. Ndani ya neno kuna uhai, na kupitia ule uhai, mimi ninaposoma hilo neno, nikisoma hilo neno, ninavyoendelea kulisoma ndivyo ninavyoendelea kuingia na kuzama ndani yake Kristo. Wewe unaiona Biblia, hautaiona Biblia utakapoenda kwa mfumo huu. Utaendelea kuzama, utaendelea kuzama. Itafika wakati ukikaa ukasoma ile, wewe unaanza kusoma tu, yeye tayari ameshaanza kukuambia ni nini, kwa sababu umezama ukafika kwenye kiwango ambacho anaweza akajifunua kupitia neno ndani yako ukiwa unasoma. Kuna mtu ameelewa anasema nini?
Anaweza akajifunua kupitia neno ukiwa unasoma. Na pia kitabu hicho ninachosema habari zake nimekiandika, kuna maandiko kwenye Biblia, pamoja na kwamba nilikuwa nimeshaokoka nina miaka sijui mingapi na kumtumikia Mungu namtumikia, lakini kuna maandiko ambayo pia kuna mwingine mpaka leo bado na yahesabu yako sirini kwa sababu sijui maana yake. Lakini kuna maandiko ambayo nilikuwa siyajui, nasoma najiuliza, hivi huyu alikuwa na maana gani hapa? Hili neno lina sipati majibu. Lakini wakati wa kuandika hicho kitabu ndio alikuwa anayaleta. Sikutafuta, mimi sikuenda hivi kusema ngoja nitafute andiko ile nachapa na chapa na chapa toka kwenye maombi, nasikia tu Warumi 12 mstari kadhaa, ndio naenda kwenye Biblia. Nikiangalia lile andiko ndio yale aliyosema na mimi. Sababu yale yote yako kwenye kile kitabu ni yale aliyosema yeye, sio mimi. Alisema yeye, ndio akaniambia peleka kwa kanisa. Sasa alidhihirisha ukamilifu wake ndani yangu kupitia lile neno alilotaka litufikie, kupitia yale aliyokuwa anaachilia. Sasa unaona kuna kwenye kusoma Biblia, kuna wakati anasema na wewe. Kwa hiyo inategemea sasa ni namna gani unaruhusu ule ama jinsi gani umechukua hatua ya kuruhusu ukamilifu wake uingie ndani yako ama uumbike ndani yako, ndipo kazi ianze kufanyika ndani yako. Hatua ya tatu hii, sorry, hatua ya pili. Ya kwanza amesema kutakaswa. Hatua ya pili amesema tuhifadhiwe. Hatuwezi kuhifadhiwa pasipo sisi kuhifadhi ukamilifu wake. Hawezi kutuhifadhi ndani yake. Kwanza sisi tunahifadhi neno lake. Kupitia kuhifadhi neno lake ndio linampa yeye nafasi, kama alivyosema, unazama unaingia ndani yake. Unazama unaingia ndani ya lile neno. Unavyozama kuingia ndani ya neno ndivyo unavyozama kuingia ndani ya Kristo. Mwisho wa kwisha, jamani, utakuja kushangaa lile tumbo lilo natoa tu, mimi nazungumza kwa mfano wa kidunia. Yaani kwamba lile tumbo aliloliachilia wazi, akafungua zipu hivi, kwa sababu ulikuwa na utayari wa kuruhusu ukamilifu wake uumbike ndani yako. Alafu kisha kwa sababu ndio kutaka kwenu. Si Wafilipi anasema sura ya 2 mstari wa 12, tukatendee kazi tena kwa hofu na kutetemeka wokovu wetu, lakini kwa kutaka, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuambua imba, kwa kuambua soma Biblia. Hakuna ukamilifu wa Kristo utaumbika ndani ya mtu wa sura hiyo. Hamna. Inatakiwa itoke ndani yangu. Inapotoka ndani yangu ndio natendea kazi ule wokovu kwa kutaka kwangu. Sasa anapoona sasa kutaka kwangu, anafungua zipi yake. Akishafungua zipi yake, mimi ndo ameona nakuja, maana ameniona hapo. Kila akigeuka ananikuta mimi sitoki hapo. Anageuka kama mimi sitoki hapo. Haya, umefanya maamuzi, anza ingia. Kwa hiyo sasa naanza kuingia ndani yake kupitia neno. Naingia ndani yake kupitia maombi. Naingia ndani yake kupitia kutafakari. Naingia ndani yake kupitia kuwa mwaminifu katika kusikia mapenzi yake kama hivi tunavyojifunza. Na naingia ndani yake. Ninavyoendelea nazama, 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 nazama mpaka unafika mahali unaingia full ndani yake. Ukiingia sasa huko, nasema tu sasa, lakini siwezi endelea. Lakini ndio tutakuja kukamilisha na hapo. Nikishaingia full ndani yake, anafunga zipu nyuma yangu. Akishafunga zipu nyuma yangu, ndio pale unaambiwa ndani yake na yeye ndani yako. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo sasa ukishakaa kule ndani ndio unaanza kuzijua siri zake. Huwezi kuzijua. Si jana tulijifunza. Huwezi kuzijua wakati ambapo haujaingia ile kwenye fullness. Yaani ukaruhusu ule ukamilifu wake ukaingia ndani yake. Hapana. Lakini kuna safari. Anachotafuta kwetu tuianze safari hii. Kwa hiyo somo hili ndio tunaanza safari hiyo sasa ya kuingia wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Mungu sana. Jamani, mimi nilikuwa sijui hili somo linamaanisha nini, lakini sasa ndo naanza kuelewa na mimi. Kwa hiyo naanza kuona wapi Bwana anatupeleka na nasikia kufurahia Nasikia kumshangilia Bwana kwa ajili ya somo hili, maana somo hili linaenda kututoa mahali likatuingize kwenye hatua nyingine ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Na maana naanza kumuona Mungu katika hili. Mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru kwa sababu nililiona ni jambo dogo likanitatiza hata kusema jinsi ya kusema, lakini ashukuriwe Roho wako Mtakatifu aliyenena kwa ajili yako. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, nasi tuko tayari kupokea, tuko tayari kusikia yale ambayo unaokwenda kusema nasi, na tuko tayari kuyatembelea hayo, ili Bwana tukakae humo ndani yako na wewe ndani yetu. Tumesoma hiyo kwenye Biblia, kila mahali tumesoma, lakini tumejikuta hatuwezi kukaa ndani. Katupe hayo maarifa sasa, tupe hiyo elimu sasa, tuhekimishe sasa ni kwa jinsi gani ulisema hiyo, sawa sawa na Yohana sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Ukasema tukitii maagizo yako. Wengi tulikazana kwa akili zetu kujaribu kutii, lakini tunajikuta tunaanguka. Lakini wacha leo kwa mkono wako, kwa neno lako lililobeba ukamilifu wako, ambaye Bwana umekusudia liweze kutufikia ili tuweze kuingia na kuzama ndani yako, na ukafunge hiyo zipu Bwana, hata tunapokamilisha somo hili kama ulivyolileta kwetu, na ikawe hivyo kwa kila mmoja ambaye Bwana umemkusudia kupokea, kusikia neno lako na kulipokea, na hata neema yako ikatutoshe kwenye kuyaishi. Katika jina la Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Ndio nimemaliza, na Mungu awabariki.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka duniani.